Kwingineko ni kuwa wazazi wameshauriwa kuchunguza mienendo ya wanao hasa msimu huu wa likizo. Haya yanajiri huku msichana wa miaka 16 Valerie Njeri aliripotiwa kudungwa kisu mara 17 na jirani yake kwa miaka ama samahani wa miaka 17 akizikwa eneo la Mirera huko Naivasha, kaunti ya Nakuru. Waliozungumza kwenye mazishi hayo walionyesha ama walinyoshea kidole cha lawama ovu la matumizi ya dawa za kulevya miongoni mwa vijana.
Kijana wa miaka 16 kumuua mwingine kwa njia ya kumdunga visu moja, mbili hadi 10 na kitu, na bado kuchukua hiyo mwili na kwenda kutupa. Hiyo ni jambo ambalo limetusikitisha sana kama viongozi wa Nakuru County, na mimi kama kijana kiongozi, tutaanza jukumu sasa ya kuongea na vijana wetu ili tuweze kuonyesha vile maisha yalivyo.
Vijana wengine hata na wasichana wengine wameingilia maneno ya dawa za kulevya wakiwa wachache sana, sababu unashindwa kabisa. Kijana kama huyu, was he normal akifanya hiki kitendo? Either alikuwa ametumia dawa ama alipita pahali zinatumiwa akapigwa na ile harufu yake aka.